Tumekuwa na siku mbili za mafunzo ya kujengeana uwezo ndani ya jeshi letu la uhifadhi sambamba na kukumbushana mambo kadhaa ya msingi katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kama tunavyofahamu, serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kutoa miongozo na maelekezo ya kufanya maboresho ya kutosha ndani ya jeshi letu la uhifadhi, hasa katika eneo la utendaji kazi, na pia kupitia maelekezo ya serikali kwa tume iliyokuwa ya haki jinai, yako maelekezo kadhaa ambayo yalitolewa ikiwa ni sehemu ya maboresho ya utendaji kazi ndani ya jeshi la uhifadhi. Kwa hiyo tumekuwa na siku mbili mahali hapa kwa lengo kubwa la kujengeana uwezo. Siku ya kwanza ambapo tulikuwa na wenzetu wa jeshi la polisi kama ni sehemu ya mashirikiano ya utekelezaji wa majukumu yetu. Lakini leo tumekuwa na maofisa, makamishna pamoja na wahifadhi kutoka hifadhi mbalimbali zinazounda jeshi la uhifadhi kwa maana ya TFS, TAWA, TANAPA na Ngorongoro, ambao kwa pamoja tumeweza kuwa na kipindi kizuri cha majadiliano ya majukumu yetu na kuangalia the way forward, hasa katika kutekeleza miongozo mbalimbali ya serikali na kwa sasa hivi tunapoelekea kwenye dira yetu ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050 ambayo nayo pia ina malengo kadhaa ambayo kama wizara tunataka kuyatekeleza. Na kubwa zaidi ambalo tumelizungumza katika kikao chetu hiki ni swala la mashirikiano na vyombo vingine vya ulinzi hususan jeshi la polisi katika eneo la mafunzo, ili tuweze kuwa na mafunzo ambayo yanazingatia misingi ya haki za binadamu na utawala wa sheria. Tunajua ya kwamba kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale mara nyingi kwamba utendaji kazi wa jeshi letu la uhifadhi umekuwa huzingatii mambo hayo, lakini kupitia mafunzo haya, maboresho haya ambayo yanaendelea ndani ya jeshi letu la uhifadhi, kuna mabadiliko makubwa ambayo tunayaona na yameendelea kufanyika. Niendelee kutoa wito kwa wananchi kwa ujumla, kwanza kushirikiana na jeshi la uhifadhi katika kulinda rasilimali zetu na kujiepusha na vitendo vya uhujumu wa rasilimali zetu kwa faida ya maslahi ya watu wachache. Lakini pia nitoe wito kwa maofisa na askari wetu wa jeshi la uhifadhi kuhakikisha kwamba wanasimamia rasilimali hizi kwa weledi mkubwa, kwa uadilifu mkubwa, lakini na kwa uzalendo mkubwa, tukitambua tangu enzi za baba wa taifa alitoa mwelekeo wa namna ya usimamizi wa rasilimali, na viongozi wetu wote wote, wote waliopita wa kitaifa wamekuwa wakipita katika mwelekeo huo, na hata rais tuliye naye kwa sasa amekuwa na msisitizo mkubwa katika eneo hilo la kuhakikisha kwamba tunalinda hizi rasilimali kwa manufaa ya vizazi vyetu na vizazi vijavyo.